ZumaridiNews TV.
Lakini baada ya hapo tuliingia kwenye ratiba ya kutuliza fahamu. Tulivyotuliza fahamu, mimi ndani ya roho yangu nilianza kutafakari hiyo kazi ya Mfalme Zumaridi jinsi alivyosema. Nikaanza kumsihi Mfalme Zumaridi anisaidie kabisa, nikaanza kama kuomba ndani ya roho yangu, Baba, naomba utoe kabisa kila kitu Baba, naomba unisaidie, toa kabisa Baba, nisije nikafanyika mimi nikazuia kazi yako Baba, naomba. Yani nikajikuta ninaomba sana kwa muda mrefu ndani ya roho yangu, ninajitakasa, lakini pia naambia Mfalme Zumaridi anisaidie. Nimeomba kwa muda mrefu hivyo niweza kupata neema sasa ya kuingia tena katika ulimwengu wa roho. Jinsi nilipoingia katika ulimwengu wa roho nilijikuta nipo sehemu na Mfalme Zumaridi. Lakini aliweza kunitambulisha ni katika mbingu, ilikuwa ni mbingu tu ya hapa hapa. Hapa hapa. Mfalme Zumaridi aliniambia kwamba alitumia kauli ya kwamba karibu. Nikamwitikia amina baba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nahitaji kusema na wewe. Nikamwambia amina baba. Mfalme Zumaridi alikuwa ameshikilia kitabu mkononi. Kile kitabu kilikuwa ni kikubwa. Yaani Mfalme Zumaridi akawa amenitambulisha kwamba hicho kitabu ni kile ambacho kitabu ambacho nilikishuhudia kwenye kikao kipindi kile nilipoenda katika ufalme kwenye kikao, kitabu ambacho kwa kimeungana vilikuwa ni vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kilikuwa cha historia ya Mfalme Zumaridi tangu roho yake ilivyowekwa ndani ya tumbo la mama yake mpaka kufikia kuzaliwa mpaka kuishi. Kitabu kingine kilikuwa cha historia ya utumishi wa Mfalme Zumaridi alipoanza kumtumikia Mungu, mapito ambayo aliyapitia mpaka wakati huu. Lakini kitabu kingine kilikuwa kinahusu watumishi wa Mungu kuna Stephen Charles Kanumba, tangu Mfalme Zumaridi alipokuwa anawaombea ili Mungu Baba aweze kuwakomboa, kuwatoa kuzimu mpaka kufikia hiyo hatua ambayo waliopo sasa hivi. Kama yaani Mfalme Zumaridi akanitambulisha hicho kitabu ilikuwa ni vitabu vitatu, lakini katika ufalme viliunganisha ikawa ni kitabu kimoja kikubwa sana. Sasa leo ndo nimemkuta nacho Mfalme Zumaridi, alikuwa amekishikilia mkononi. Alipokuwa amekishikilia mkononi Mfalme Zumaridi hicho kitabu, akaniambia kwamba nahitaji kukupa maelekezo juu ya kitabu hiki, maana ndo wakati wa kitabu hiki kuanza kufanya kazi. Nikamwambia amina baba, nakushukuru. Akaniambia kwamba Mfalme Zumaridi huko anakifunua sasa taratibu kile kitabu, lakini akawa amefunua ukurasa wa kwanza. Mfalme Zumaridi akasema kwamba ukurasa wa kwanza unanihusu mimi tangu Mungu Baba alivyoiumba roho yangu na kuiweka ndani ya tumbo la mama yangu, unanihusu mimi ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza unanihusu mimi. Hii ni historia yangu mimi Mungu. Na sasa nimekileta mbele yako hivi, umeona nimekishika mbele yako, nimekileta, ni wakati wangu mimi Mungu. Maana mimi nitakapowaingiza watumishi wangu ndani ya chumba, itakapofikia wakati wa kuwatoa, yani ule muda sasa wa kuwatoa, ule wakati wa kuwatoa, mimi Mungu hiki kitabu nitaanza kukisoma katikati ya dunia. Nitaanza kukisoma katikati ya dunia, kuijulisha dunia kwamba mimi Mungu jinsi nilivyoumbwa, kama jinsi mimi Mungu jinsi nilivyozaliwa, maisha ama mapito, yani jinsi nilivyo tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu, mapito ambayo niliyapitia nikiwa tumboni kwa mama yangu mpaka nilivyozaliwa, maisha niliyoishi. Yani kana nifafanue sasa Mfalme Zumaridi ananiambia sasa kwa utaratibu nilivyosoma, mapito niliyopitia, yani maisha niliyoishi yote. Yani wakati watumishi wa Mungu wako ndani ya chumba, nimekaribia kuwatoa, imebaki kidogo, nitaanza kukisoma kitabu hiki na nitakisoma mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi katikati ya uso wa dunia. Sasa Mfalme Zumaridi alikuwa ananielezea, mimi sielewi maana yake. Basi Mfalme Zumaridi akawa anafunua sasa, nitakisoma historia zangu zote, maisha yangu yote kuanzia utotoni. Hakuwa ananiangalia, ananiambia kwamba ili dunia ijue mimi kwamba sijazuka, sijatokea tu nikatokea tu kama jini limetokea sehemu fulani, au ni kitu kama wanavyoniwazia wao, au sijui nimetokea wapi, sijui nimetokea wapi. Hapana, nitakisoma ili watambue kwamba ni mimi nilizaliwa kama alivyozaliwa mwanadamu mwingine, niliishi kama walivyoishi wanadamu wengine. Yani yote mapito niliyapitia kama alivyopitia mwanadamu mwingine niliyapitia. Maana ufahamu, yani Mfalme Zumaridi ananiambia huko akiangalia kitabu akisema kwamba ufahamu wa wanadamu wanajua hata yani leo wanajua hata Yesu, yani Kristo sasa Yesu yani alikuja tu kama yani ile kwamba Yesu Kristo alikuja, alizaliwa tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama ambavyo fahamu zao zimejaa giza. Yani alikuja tu kama yani kama vile alitokea tu ghafla tu, yani akawa Mungu wao. Sio kwamba alizaliwa, sio kwamba kuna mapito ambayo aliyapitia, yani sio kwamba aliishi yani kibinadamu kama wanavyoishi wanadamu wengine. Kuna wengine fahamu zao dunia hazitambui hizo, wanatambua kwamba alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wanatambua kwamba labda Yesu alikuwa ni mtakatifu sana, labda Yesu hakuna mapito ambayo aliyapitia, hawajui. Sasa nimekuja mimi Mfalme Zumaridi na kitabu hiki, nitakapoanza kukisoma nitawajulisha na mimi niliishi kama walivyoishi wanadamu wengine, nilipitia mapito kama walivyopitia wanadamu wengine, mpaka ilifikia hatua nilisoma, niliolewa, Yaani Mfalme Zumaridi akawa ananielezea sana, nifafanulia sasa, huku anafunua zile kurasa sasa kwamba nitawasimulia. Na wakati huo sasa nazidi kuijulisha dunia, huku hazina yangu nazidi kuichochea sasa kabla ya kuitoa. Na wakati huo sasa nimeshakaribia kuitoa, yani naichochea kama ninaichochea na nimekaribia kuitoa. Wakati huo hawaelewi elewi, kama vile hawaniamini amini kwamba na mimi roho yangu iliwekwa ndani ya tumbo la mama yangu, nilizaliwa, niliishi. Naendelea kufunua, naingia kwenye mapito ya utumishi, naingia kwenye kitabu cha pili ambacho ni cha mapito ya utumishi wangu. Yaani nitawaelezea wanadamu kwamba na mimi nilianza, yani kama unavyoona ni kama wanavyosema kwamba wao hata mbuyu ulianza kama mchicha. Nataka kuwaelezea kupitia historia ya utumishi wangu. Na mimi nilianza taratibu, nilipita kwa watumishi wengine, nilizarauliwa, nilichekwa, yani niliishi, yani Mfalme Zumaridi akanielezea sasa kwamba historia yake sasa jinsi ilivyokuwa ya utumishi wake, kwamba anataka kuanza kusoma hicho kitabu duniani wanadamu wajue. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba wakati huo nawaelezea sasa, wakati huo nawasomea hiki kitabu kama hawaelewi elewi wachungaji, kama hawaamini amini, maana wanajua kwamba baba mimi sijui nimetokea Nigeria, nimechukua nguvu za giza, nikaja tu hivi nimezukazuka, ninaendelea kuwafafanulia. Wakati huo bado kama hawaelewi elewi, namalizia historia yangu hivyo mimi ndo ninapokisoma kitabu changu ndivyo inavyoandikwa. Ndivyo vinavyo, yani ninaposoma kitabu changu ndivyo wanadamu huko duniani sasa watakavyoandika. Kama ulivyoona Biblia, watu wameandika Biblia. Mimi sina muda wa kuandika Biblia. Mimi Biblia yangu ni hii. Wataandika wao wenyewe. Mfalme Zumaridi ananiambia sasa. Wataandika wao wenyewe. Mimi nasoma, wataandika wao. Haya ni matendo yangu. Basi Mfalme Zumaridi akaniambia wakati huo naendelea namalizia historia yangu ya utumishi mpaka nilipofikia hapa. Nakifunua sasa kitabu cha watumishi wangu ambao niliwaokoa mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi kuwatoa kuzimu mpaka kuwafikisha leo hii. Nitakapoingia tu kwenye kusoma kitabu cha watumishi wangu, huku sasa upande wa pili ninalipua. Yaani natoa taarifa, yaani nakisoma huku kitabu, huku ninalipua, ninaanza kuwatoa. Sasa Mfalme Zumaridi akaanza akatumia kauli ya kwamba ninaanza kuwafyatua sasa. Wanadamu wanashangaa shangaa, wanaisikiliza hii historia kupitia hiki kitabu, na huku na watoa watumishi wangu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hii itashangaza sana, kwa hiyo watakapoonekana tu hivi duniani sasa wanadamu wote wataanza kushangaa. Watakaposhangaa sasa wataanza kukumbuka, kumbe ni kweli Mfalme Zumaridi alisema hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba wao wenyewe wataandika. Wao wenyewe wataandika kupitia historia yangu mimi Mungu, kupitia kitabu changu mimi Mungu hiki ambacho ninakisoma. Wataandika kama unavyoona kwamba Biblia sijui ziliandikwa, waliandika wanadamu wenyewe kwa akili zao na fahamu zao, na mengine kwamba kuandika andika tu kwa kutumia akili zao. Hiki cha kwangu wataandika wao kupitia mimi mwenyewe Mfalme Zumaridi kuitoa historia yangu. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo itakavyokuwa. Hiki kitabu ndio wakati wake sasa wa kusomwa. Kama ulivyoona kumbe kule katika ufalme hiki kitabu Mungu Baba amenikabidhi ni kitabu ambacho ninacho mpaka sasa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba na hiki kitabu kitashikiliwa na mtumishi wa Mungu Mfalme Devi. Basi pepe naweza kumuona Mfalme Devi ametokea mahali pale. Mfalme Zumaridi akawa amempa Mfalme Devi kile kitabu akawa amekishikilia. Lakini mpaka amekishikilia kile kitabu Mfalme Devi, Mfalme akaniambia kwamba sio kwamba ninampa akitunze cha kwake, ila ninampa Mfalme Devi. Nikiwa nakisoma hiki kitabu pembeni nitakuwa na Mfalme Devi ambaye huyu Mfalme Devi ambaye yani amefikia hatua hii ya kuwa mfalme ni mtoto ambaye nilipita naye katika mapito, ni mtoto ambaye naye yupo ndani ya kitabu hiki, kwamba ameandikwa ndani ya historia yangu. Kwa hiyo nitakuwa nakisoma hiki kitabu na Mfalme Devi akiwa pembeni, kwamba wasije wakashangaa kwamba huyu Mfalme Devi imekuwaje huyu akawa mfalme, yani imekuwa kuwaje akawa mfalme. Wataelewa kupitia jinsi nitakavyokuwa nakisoma hiki kitabu na Mfalme Devi akiwa pembeni. Basi nikamwambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndio wakati wake huu. Na hii ndio ratiba zangu mimi, na huu ndio mpangilio nilionao mimi Mungu mpaka sasa. Ndio maana nakwambia huu sio wakati wa kawaida kabisa. Huu ni wakati ambao mimi Mungu nina ratiba zangu na mipangilio yangu. Kwa hiyo umepata neema kidogo, nimekupa neema kidogo tu kukupa kati ya ratiba nilizonazo mimi katika ulimwengu wa roho, pia na hii ratiba ipo. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Ninavyoenda kuingiza ndani ya chumba, ndio maana nilikwambia kwamba hii ni hatua kubwa na ni hatua ya ajabu sana, na ni hatua ambayo ni ya mwisho. Sasa mara baada ya hapo mimi Mungu kweli wangu unakwenda kujulikana duniani. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba endelea kutuliza fahamu, endelea kutuliza fahamu, nahitaji kusema na wewe sana, endelea kutuliza fahamu, endelea kutuliza fahamu. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mara baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia maneno hayo, sasa akawa ametoka yeye pamoja na Mfalme Devi mbele yangu. Sikuweza kuona kitu kingine tena kwa wakati huo, nikajikuta nimeshtuka. Aliweza kunishtua Mungu Baba kwa umbo la njiwa, alikuja kuruka kwenye mgongo wangu hivi. Nikashtuka kabisa. Basi nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho aliweza kusema na mimi siku njema ya leo. Asante baba.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.